Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wangu. Ni wakati mwingine ambao Mungu amependa kutupa ni kukaribishe kwenye kipindi chetu kizuri cha neno la Mungu, kipindi chetu cha Usikate Tamaa. Ninayo mambo ambayo Mungu ameniwekea leo ya kuongea na wewe tena katika siku mpya hii ya leo. Na somo letu leo linasema ya kwamba imara kuliko mwanzo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa somo hilo ambalo ameliweka ndani ya moyo wangu niweze kushirikiana na wewe mtu unayenisikiliza, na ninajua Mungu atakupa kitu kwa upya kwenye maisha yako. Somo letu usisahau linasema imara kuliko mwanzo. Nami ningependa tujifunze kupitia Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari ule wa 3 mpaka wa 8. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanatuambia katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 3 mpaka wa 8. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Na akajinyoosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akaanguka akasema, inuka. Akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Amen. Ninayo furaha kukuambia somo letu leo kwenye kipindi chetu cha Usikate Tamaa linasema imara kuliko mwanzo. Mtu tuliyemsoma hapa yamkini na wewe unamfahamu, anaitwa Elia Mtishbi, mtu ambaye alimtumikia Mungu kwa nguvu zote, mtu ambaye kupitia yeye aliweza kupambana na manabii wa Baali 400 na mtu ambaye alifunga mvua kwa miaka 3.5, na ni mtu ambaye aliifungua mvua tena. Lakini siku ilipofika, huyu mtu alitishiwa na mwanamke anaitwa Yezebel. Alipotishiwa kuuawa, huyu mtu akakimbia na akafika saa akakata tamaa. Alipokata tamaa mtu huyu akaamua kujilaza katika mretemu akimwomba Mungu, bora nife. Lakini Mungu mwenye huruma hakusikia ombi lake la kufa, bali alituma malaika akampa chakula, akasema mwambie aamke tena. Eliya akaamka mara ya kwanza, akarudi kulala, akaguswa tena na mara ya pili na malaika. Ndugu unayenisikiliza, shujaa anataka amalize vibaya, lakini kumbuka nikuambie, usikate tamaa. Nini tunachoona? Mungu anasema Eliya misho mizuri, anamwambia inuka ule unywe, maana safari ulio nayo ni ndefu.